Naam, karibu tena. Huku kongamano la kibiashara likifunguliwa, baadhi ya Wakenya wamekuwa miongoni mwa wafanyabiashara ambao wanaonyesha ubunifu wao wakiwa na matumaini ya kupata ufadhili. Mwanahabari wetu wa masuala maalum Alex Chamwada anafafanua baadhi ya kazi za ubunifu zilizotekelezwa na Wakenya.
Charles Mushene ni Mkenya wa umri wa miaka 26 ambaye ni miongoni mwa mamia ya Wakenya wabunifu wanaoonyesha yale wamezindua kwa wawekezaji katika kongamano la kimataifa kuhusu biashara na uwekezaji hapa jijini Nairobi. Mushene amebuni teknolojia ya kuhakikisha usalama kwa wenye pikipiki barabarani. Ameunda koti maalum lenye taa zinazowaonyesha madereva wengine barabarani lengo la mwendesha pikipiki kupitia ishara mgongoni.
As Cladlight, we came up with our own circuit that we developed. So the circuit, we install it on the motorcycle. So it taps from the existing motorcycle indication system and will send those signals via Bluetooth to the vest that I am wearing right now. From there, the signals then, if you brake on the motorcycle or if you indicate on the bike, then the sensor will pick those signals and will send them to the jacket, and it will show at the back if you want to brake or if you want to make a left or right turn.
Kinachotofautisha uzinduzi wake ni kuwa taa zilizo kwa koti ziko juu kwenye mgongo wa aliyelivaa ikilinganishwa na taa za pikipiki ambazo ziko chini karibu na magurudumu ya pikipiki. Mzinduzi mwingine kutoka Kenya atakayepata fursa ya kukutana na wafadhili kwenye kongamano ni Derek Muturi. Jamaa huyu amezindua kifaa kinachowasaidia wafugaji wa sungura kutekeleza kazi zao kwa urahisi zaidi, hasa wakiwa mbali na mahali walipo sungura. Teknolojia hii nayo imebandikwa jina Rabbit IQ. Kazi ya mkulima inakuwa rahisi kwa kuwa akiwa na anwani rasmi ya sungura fulani, basi taarifa yote kumhusu mfugo huyo itajieleza kwenye simu.
What it does, it tracks the family chain of every animal. So for example, sema mama imezaa na ndume fulani, wale watoto imezaa hawafai kubreed bado to the parents. So it controls how they breed. So when you go to breed, for example, it tracks the family chain. If they're related, inakwambia, for example, these ones are related, don't breed them to these particular ones. So it only gives you a list of males that are not related to the animal that you want to breed with.
Charles na Derek ni miongoni mwa Wakenya wabunifu waliofaidika kutokana na mafunzo waliopokea kutoka shirika linalotoa mafunzo kwa wazinduzi la Nailab hapa jijini Nairobi.